Karibu.
Mimi ni nani?
Samahani dada, yaani umetoka huko kote umekuja kugonga hapa kwangu, alafu unaniuliza kwamba wewe ni nani? Sasa nitakujueje wewe? Inabidi wewe ndio uniambie ni nani na umefuata nini kwangu.
Nataka kujua mimi ni nani.
Hivi wewe umetumwa? Nakuuliza, umetumwa? Na kama umetumwa, kawaambie waliokutuma kwamba haujanikuta. Yaani utoke huko kote uje kugonga kwangu afu niulize wewe ni nani? Kivipi? Okay, mimi sikujui na kuona ni mtu. Kwa hiyo unataka nini?
Leo nimekuja kistaarabu kabisa na kuuliza kwa mara ya mwisho, mimi ni nani?
Sikiliza nikuambie wewe dada, kama umeagizwa, tafadhali sitaki matatizo na mtu. Matatizo niliyokuwa nayo yananitosha. Hivyo basi najaribu kukwepa matatizo na mtu, maana nitakupasua uniletee askari hapa. Sasa fanya uondoke kwangu tafadhali, toka nyumbani kwangu.
Safari ya Rashfo, safari ya Rashfo. Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha. Kila kovu lina sauti ya kilio na maafa. Nani atanielewa usiku nikilia peke yangu? Nani atagusa moyo uliovunjika ndani? Safari ya Rashfo, safari ya Rashfo.
Mama, karibu sana, karibu. Karibu.
Asante.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Za huko?
Mwanangu, za huko ni nzuri, lakini mwanangu za huko sio nzuri sana.
Mama, kuna nini kwani? Maana tangu unafika na kuona kama hauko sawa.
Ni kweli mwanangu, siko sawa. Baba yupo?
Baba ametoka.
Mwanangu, naumia sana. Hivi hapa nilipo nimevaa nguo?
Mama, mbona unapendeza? Alafu unanitisha kwa sababu fika yako, yani nakuona kama mama hauko sawa. Kuna shida gani mamangu?
Mwanangu, kweli mimi siko sawa. Kakako ananitukana sana.
Huyu
Kakako ananivua sana nguo. Ananitusi sana mimi. Hatua zangu mimi ni matusi tu. Naumia kama mzazi.
Mama, yani huyu huyu
Huyo huyo Rashfo. Huyo huyo kaka yako Rashfo.
Ndio ananitukana mimi. Lakini sababu ya yote, sababu ya matusi yote, hivi wewe unajua kama kakako ana sehemu za siri?
Unasemaje?
Shemeji, habari ya saizi?
Salama.
Ah, samani, vipi Brian nimemkuta?
Hayupo.
Ah, okay. Ah, pole kwa matatizo, maana nimesikia ulikuwa na matatizo makubwa sana.
Nikwambie kitu shemeji, nakuchukia. Nakuchukia sana.
Lakini shemeji, mimi nimekosa nini mpaka unichukie?
Nakuchukia sana wewe. Wewe ndo sababu leo sina mimi mtoto kwa sababu yako wewe. Na ushukuru leo naongea kwa sababu ya mume wangu tu. La sivyo usingesikia hata sauti yangu. Shemeji, naomba ondoke kwangu.
Unajua unaongea vitu ambavyo pengine hauvijui. Mimi sijasababisha chochote.
Shemeji, naomba ondoke nyumbani kwangu. Naomba ondoke. Naomba ondoke kwangu.
Mbona mazito? Mbona makubwa? Eh?
Ni mazito kweli. Sasa hilo ndio linalosababisha mimi kutukanwa. Hilo ndio linalosababisha mimi masaa yote kuachwa uchi. Lakini sababu ya yote, anadhani kama mimi nimeenda kumwambia mke wake. Lakini siri hii najua mimi na baba yako, si mtu mwingine. Mke wake analalamika sana juu ya mume wake hapatiwi chochote ndani, lakini sijawahi vujisha hii siri. Lakini kwa kuwa kakako anazidi kunitusi mimi, hii siri naenda kuivujisha kwa mke wake.
Mama, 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 mama. Simwambie basi. Mama, nisikilize. Mimi nikuombe tu moja. Kwanza nikushukuru, asante sana kwa kuja kuniambia. Mimi nitazungumza naye kwa sababu yule ni ndugu yangu na naishi nao kama rafiki. Na ndio maana hata shemeji mimi naomba tu mshikaji wangu. Majirani wengine wanaweza anajua kama sisi ni marafiki, lakini ndugu kwa sababu tumeshibana. Mama, mimi nakushukuru. Nakushukuru kabisa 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 kuja kunieleza. Na kingine nachokushukuru kuto kumpa laana. Kama ungempa laana yule kwa kitu alichokufanyia, na wewe ni mzazi. Wanasema hivi, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Yule sasa hivi ungekuwa ulimwengu umeshamfunza yule, ila kwa kuwa bado umemkumbatia kama mtoto wako. Mama, usimpe radhi yule, usimpe laana yule, msamehe kabisa. Mama, msamehe tu mwanangu, msaidie tu. Ni
Nashukuru mwanangu, lakini kama kumsamehe mimi nishamsamehe, kwa sababu ningekuwa sijamsamehe kutoka moyoni mwangu yule ningempa laana. Kwanza kila kitendo tu cha kuja kutaka mapenzi kwangu ndipo laana ningeitoa hapa. Lakini bado najiuliza mtoto wangu kakutwa na kitu gani Rashford niliyomzaa sie.
Hivi ngoja kwanza nikuulize swali mama. Yaani au hizi ni imani za kishirikina eh? Inakuwaje eh? Au kashaanza kutafuta utajiri kinguvu?
Haujakosea. Kakaako ni mchawi na ni mshirikina. Rafiki yake, mke wake, mke wa rafiki yake alienda kumuomba machozi. Akutoa yale machozi. Alichokifanya kakako, kaenda kutoa ile mimba. Tuulizane mimi na wewe, huyo mtoto kampeleka wapi? Mtoto wa rafiki yake kampeleka wapi? Ni hapo niko kwenye wakati mgumu, nazidi kujiuliza huyu mtoto kaingia wapi? Ameingia wapi? Ameenda wapi?
Mama,
Natamani nife lakini napambania uzima.
Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha. Kila kovu lina sauti ya kilio na maafa. Nani atani
Sasa utaendelea kukaa hivyo kimya mpaka saa ngapi? Na unachotakiwa kufahamu ni kwamba lengo la kukuita wewe hapa, nahitaji kuweka suluhu mimi na wewe. Lakini ukiendelea kununa, kunisikiliza kama redio, unahisi nini ambacho tunaenda kukitengeneza?
Hivi nikuulize Rashford, wewe unataka mimi nitengeneze na wewe kuhusu kitu gani? Yaani kitu hasa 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 ambacho unataka mimi na wewe tutengeneze kitu gani?
Kuna kitu ambacho ufahamu ndugu yangu. Mimi yote yale nilikuwa nafanya kwa ajili ya kupambana, lakini sihusiki mimi masuala ya kuondoa hicho kiumbe chako. Hivi nina roho ngumu kiasi gani mpaka niende kukuulia we mwanao? Unachotakiwa ndugu yangu ni kuniamini. Mimi napambana usiku na mchana, alafu isitoshe we ni familia, siwezi kufanya kitu kama hicho. Kingine usichokijua ni kwamba yule mganga alikuwa ni tapeli. Aliniagiza mavitu ya ajabu mengi sana. Mara akaniletee mende anayetoka jasho, mara akaniletee sisimizi mjane, yani maneno kibao. Alafu kitu ambacho huwezi kuamini kaka, yule mganga ni tapeli. Baada ya kufanya utafiti wangu hapa na pale, nikagundua tapeli. Alafu muda huo kaka amenilia hela kibao. Nimepambana jambo hakuna ambacho chochote ambacho nafanikiwa. Hapa nilipo kaka, ninapambana usiku na mchana kuhakikisha nakuwa sawa. Na wewe unaponieleza masuala eti ya kwamba nimekuulia kiumbe chako, unanichanganya bro. Ni kweli inawezekana mimi nina roho mbaya, lakini sio kufikia hiyo stage ya kutoa kiumbe ambacho hakina dhambi, kwenda kuchukua madaraka ya Mungu na kuwa yangu. Naomba uniamini rafiki yangu, sijafanya chochote. Mimi naumia hapa nilipo na hapa napoongea na wewe kaka. Nakunywa madude sielewi nitayatoa wapi. Kibofu cha mkojo kinaniuma sana. Yaani nasubiria kupasuka tu. Muda mwingine najihisi natembea ni mfu niliye hai.
Hivi unahisi ukinimarinate hivyo labda mimi naweza nikaingia kwenye kodi zako eti? Yaani unielezee mimi sijahusika, sijui mimi nimedanganywa na waganga, sijui hivi unafikiri kwamba mimi nitaingia huko ambako wewe unafikiria kwamba tutapatana kwenye hali hiyo? Sikiliza ndugu yangu. Wewe unaelewa fika. Yaani Rashford, wewe sio mgeni kwangu. Right? Wewe sio mgeni kabisa kwangu. Wewe unaelewa mazingira ya tangu mwanzo. Toka kipindi ambacho mimi niko na mke wangu, struggling ambayo nilikuwa ninaipata kwa ajili ya kutafuta mtoto kwa mke wangu. Wewe ulikuwa unajua kila kitu. Yaani wewe hakuna kitu ambacho mimi kwangu ukifahamu. Unaelewa namna gani ambavyo nilikuwa na struggle mpaka mke wangu anapata ujauzito. Unaelewa namna gani ambavyo nilikuwa ninategemea moyo wangu ukiwa unatamani upate mtoto. Afu leo hii from nowhere tu unakwenda kufanya mambo ya kishirikina. Mtoto wangu unamtoa kafara.
Kaka, hebu nielewe ndugu yangu. Oh, kama unajua kabisa nafahamu ni namna gani ulikuwa unapambana wewe kumpata mtoto. Hata wewe unanifahamu vizuri mimi nilivyo roho yangu. Kwamba mimi hapa Rashford sidhani kama nina roho hiyo ambayo leo unanivesha wewe kwamba mimi naweza kuhusika kuua kiumbe chako. Kweli mimi nikamuue mtoto wako wakati ninajua ni namna gani ulikuwa unapambana? Kaka, tutafanya kwa watu wengine, lakini hata watu wengine pia sio kuua au kutoa roho za watu. Sasa labda nikueleze tu, mimi hakuna jambo lolote ambalo nimefanikiwa mpaka sasa, na hapa napozungumza na wewe kibofu cha mkojo kinaniuma sana. Mimi naumia kaka.
Kwa hiyo unataka uniambie katika kuhangaika kwako hakuna ulichofanikisha?
Hakuna.
Hakuna kaka, mimi ni mateso tu, hakuna. Na saizi vimeanza kutokea vitu vya ajabu. Nashuhudia kwa macho yangu uchawi brother, ambayo sija kuona. Tazama. Yo. Wewe si ndugu yangu. Kuna nini huko? Aya, ningekuwa nimefanya hicho kitu mimi singepona sasa. Kwani unashindwa kuniamini kaka? Au unatamani mimi navyodhalilika hivi, najizalilisha na kuonyesha na kuonyesha ndio unachotaka?
No, no, hapana. Sasa ina maana vitu vyote ambavyo ulikuwa unaniambia mazingira yote yale, yani yote yale yalikuwa ni ya kupigwa.
Kaka, mimi nimepigwa hela ndefu mpaka saizi naiona kabisa nitaweka liani katika nyumba. Nyumba yenyewe ya ulisi naona kabisa nitakwenda kuiuza sasa. Kwa sababu napambana kaka, nimeishiwa.
Pole sana.
Unaona haya madude nayokunywa? Kaka, wewe hujui. Mimi mara ya mwisho nimeenda kwa mganga mmoja magarau ambaye namuona sasa nafuu. Mimi kukojoa kwangu kaka ni kama navotoa uchafu vile, ndio ni kama nakojoa huko kwa muunganiko. Lakini huku mbele nashindwa. Lakini kukojoa kwangu pia huko kwa maumivu brother. Tangia lini mfumo wa mwanadamu kabadilika? Na ule mganga kidogo amenibadilisha kwa njia fulani. Ndio hicho ninachokipitia. Sasa
Safari ya Rashford, safari ya Rashford.
Rashford,
ndio rafiki yangu.
Nachohitaji ni ukweli, sitaki upepese macho wala upepese mdomo.
Mbona unitisha sasa?
Sikutishi.
Kwani kuna tatizo?
Tatizo lipo kubwa mno. Tatizo ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, halielezeki, lakini inabidi lielezeke kwa sababu mimi na wewe ni wanaume na hatuna muda wa kufichana. Unajua Rashford, dunia ina pacha mbili. Na Mungu alivyotuumba sisi binadamu katuumba katika mfumo huo, kuna pacha wa ndani afu kuna pacha wa nje. Mimi na wewe ni pacha wa nje, na ndio maana mara kadhaa tunaishi kama washikaji mpaka baadhi ya watu wa nje wanaamini kuwa mimi na wewe ni washikaji, ila kwamba sisi ni ndugu. Kwa hiyo tafadhali, nitakachokuuliza hapa ama kukisema hapa, naomba unieleze ukweli, usijifiche chochote. Hivi wewe umeanza kujihusisha na shiriki kwenye utafutaji wako wa mali?
Vipi? Mbona sikuelewi? Na labda nikwambie kitu kimoja. Kama ulivyoongea kwamba kuna pacha za nje na pacha za ndani. Mimi na wewe ni mapacha wa nje, wa baba mdogo na baba mkubwa. Hivyo sidhani kama naweza kuzungumza chochote ambacho kiko tofauti. Labda nikuulize swali. Hivi vitu unavyoniuliza una maana gani?
Vizuri. Nimekutana na mama akanieleza upumbavu wote wewe uliofanya ama uliozungumza kwa mama. Hivi mama akakuweka tumboni miezi 9, kaingia leba kwa uchungu, kakuzaa kwa uchungu, kakulea wewe, mvua yake, jua lake, njaa yake, ili mradi ukue. Unawezaje kwenda kumtamkia upumbavu kama ule? Wewe ni leo kumtaka ngono mamako. Yaani leo hii unataka kulala kitanda kimoja na mamako. Rashford, serious my brother. Serious kabisa.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi yote haya niliyafanya sio kwamba ninahitaji, na sio kwamba ni kwa maamuzi yangu. Haya niliyafanya kwa sababu ya matatizo ambayo niko nayo. Ndugu yangu, mimi niko na matatizo makubwa sana ambayo nikikuelezea kama mwanaume utanielewa. Utajisikiaje wewe leo unaamka unakuta huna sehemu zako za siri?
Bila shaka utajisikia vibaya, na ni jambo ambalo kama mwanaume huwezi kukubaliana nalo kabisa. Sasa unachotakiwa kukijua ni kwamba mimi ndugu yako sina sehemu zangu za siri.
Safari ya
Hebu tazama. Angalia, wewe umesema ni familia, kuna shida.
Mungu wangu.
Kaka, hii hali unaiona ndio unayopitia. Je, ungekuwa ni wewe ndio mimi, ungefanya nini? Na unaambiwa tiba ni mama yako mzazi. Yote sawa, pengine ni kwamba ningepitia kama hivi, sina tu sawa. Lakini kinachoniuma zaidi kaka, mimi mpaka saizi sijui wapi ninakojolea. Ugonjwa wangu mkubwa niliokuwa nao ni kibofu cha mkojo. Bro, naumia. Naumia. Hapa nilipo naogopa hata kunywa maji. Nashindwa, napata kiu muda mwingine. Haya, nitakunywa maji nitatolea wapi? Kama mchujo tu wa chakula nashindwa sehemu ya kutolea. Maana chakula kinachuja maji. Ilinibidi mimi niende kwa mtaalamu. Nilipokwenda kwa mtaalamu kaka, lakini hiyo baada ya kuzunguka kwa wataalamu wengi sana, akaniambia alternative ni mama yako mzazi. Mara ya kwanza nilienda kwa bi mkubwa, kiukweli nilifikiria kama unavyofikiria wewe, nitaanzaje kumwambia mama? Lakini tatizo linaponiminya kila siku, napozidi kuumia, nikasema sina budi, bora nimwambie. Nikaenda nikamwambia bi mkubwa ABCD, nimeambiwa kupona kwangu ni wewe. Sababu mganga aliniambia unahitajika ukagusanishe kwa mama yako ndipo utarudi. Sasa hebu niambie, ungelikuwa ni wewe ungefanyeje?
Hapo ni pagumu, lakini baada ya kunieleza mama, nimetumia nguvu nyingi sana kumpizi, kumuomba ili mradi akusamehe. Lakini kinachonitisha na kinachoniumiza, na mimi baada ya kufika hapa bro, nilipokuona nilipaswa na hasira, nitamani nikutie mgume, nikutie mabao, kwa sababu upumbavu ndio umesababisha mama amesema anaenda kumwambia mkeo kila kitu, hata lije greda ibadilike dunia hii, kije kimbunga, hakuna atakayeweza kumzuia. Sasa ndio kitu ambacho brother mimi kinanitisha kujua mkeo. Mama sisi wa kwetu, mama akakuzaa, mama akakulea, mimi kanilea, tuna uwezo wa kumcontrol, tukamweka kati, tukamaliza. Vipi shemeji?
Katika watu wanaojua hii siri kwamba mimi sina sehemu zangu za siri ni mshikaji wangu Brian, mama yangu na baba mdogo ambaye ni baba yako. Baba mdogo, kitu cha kwanza alichoniona ni kuto kumwambia hata bi mkubwa kipindi kile kabla sijasema. Hivyo hawezi kusema kwenda kumwambia mkwewe. Sawa? Alafu Brian ndio nilipambana naye, hawezi kumwambia mke wangu pia. Kwa hapa kwenye mzunguko huu moja kwa moja ni mama alisema. Ndio maana mimi nikaenda kumbwatukia. Umeelewa? Kwa mimi ninavyohisi, lakini kama nakataa sio yeye, kama atakwenda kumwambia mke wangu, amekwenda kumdhibitishia kwamba ni kweli sina sehemu zangu sasa.
Tunafanyaje sasa?
Upande wangu nakubaliana na yote. Na isingekuwa jambo la kwamba nashindwa sehemu ya kukojolea, brother, ningekubaliana nayo. Kwa sababu mimi nimezunguka kwa mashehe, nimezunguka kwa wachungaji, waganga nimezunguka wengi. Alternative ya mganga ambaye nilikuwa naona labda huyu anaweza kusaidia, ndio huyu amenipa masharti ya kwamba natakiwa kugusana na mzazi wangu. Wewe unahisi mimi nafanya nini hapo sasa? Kaka, sina alternative nyingine mimi. Sina.
Kama uliweza kuhangaika peke yako, safari tutahangaika wote. Kwa gharama yoyote ile, lazima tuhakikishe tunapambana na brother Rashford, tupambane tumalize mchezo.
Atagusa moyo uliovunjika ndani yangu.
Kila nikitembea najihisi kama kivuli.
Bless.
Mama yangu ulikokuja, nashukuru sana, ila mama, naomba nikuulize kitu kimoja. Hivi mama yangu, mimi si ni binti yako?
Aswa wewe ni binti yangu, tena zaidi ya binti yangu.
Lakini mama yangu, kwa nini jambo zito kama hili umeamua kunificha? Hata we mama yangu. Mamangu, kumbe nawe pia unajua kwamba mume wangu hana sehemu zake za siri.
Uzima nazidi kupambania.
Ni kweli mwanangu, mimi hilo ninalitambua, lakini ni ngumu mimi kuja kukuambia. Ni aibu mwanangu, sio kitu chepesi hivyo.
Lakini mama, si nilikuwa nakuletea malalamiko sana? Si nilikuletea malalamiko mamangu kwamba mume wangu ananinyima unyumba. Sasa kwa nini jambo kama hili mamangu unalijua, lakini mimi mwanao unanificha? Mimi nakuja kuyasikia kwa watu nje mama. Hata Rashfa mwenyewe mpaka nimekuja kumuuliza, mimi nayasikia nje tu mamangu. Sura yangu naiweka wapi? Uko nje watu wananichukuliaje? Wananichukulia naishije na mume wangu ndani? Hali ya kuwa mazito kama haya ninayasikia nje mama. Hali ya kuwa na wewe pia mamangu, ninayekutegemea kama mama ambaye unaweza ukaniambia na kunishauri. Unayajua, unayajua mamangu, lakini na wewe umenyamaza, umekaa kimya, mimi niumie tu. Kwa nini mama? Kwa nini mamangu?
Mwanangu, tusilaumiane. Hata mimi napitia makubwa, napitia mazito, usinione niko kimya. Moto unaokanyaga wewe, hata mimi na ukanyaga huo huo. Hatua unazopiga wewe na mimi ndizo ninazozipiga hizo hizo. Uchungu unaosikia wewe, sema utazidiana kidogo, kwa sababu wewe ni mumeo ndani, mimi ni mtoto wangu. Hivi nikikwambia hili ambalo mimi amekuja kunifanyia Rashford, mwanangu, hata ndoa unaweza ukaivunja. Lakini kama mama nilivumilia na kuficha mengi, na hili mtoto wangu ilibidi likae ndani ya moyo wangu, linanitafuna. Hivi nikikwambia alichokuja kuniambia Rashford, hiyo ndoa utailinda?
Nini mama?
Utailinda? Basi kama umeweza kuvumilia hayo yote, na hili nitakalokuambia uvumilie kama mimi jinsi nilivyoliweka ndani ya moyo wangu. Kikubwa mimi na wewe tuwe kitu hiki, kumsaidia Rashford. Unajua Rashford alikuja kutaka unyumba kwangu.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha. Kila kovu lina sauti ya kilio na maafa. Nani atanielewa usiku nikilia peke yangu? Nani atagusa moyo uliovunjika ndani yangu? Kila nikitembea najihisi kama kivuli.
Macho watu yananichoma kama visu mwilini, sehemu zangu zimepotea gizani, roho yangu imefungwa minyororo ya zamani. Mbona nimebaki mweupe mtupu? Mbona dunia niona wajabu? Safari ya Rashford, ninazama kwenye giza lisilo na nuru. Mimi ni nani? Nani atanijua? Jiwe la msingi limebomoka. Safari.